Kubwa kabisa ni kuhusiana na biashara ya unga balaa. Mtanzania awekwa rehani Pakistan. Adam ni kinyozi mkazi wa Magomeni, ana mke na watoto wawili ambao walikuwa wanaishi bonde la Mkwajuni. Haya, hatima ya Kinana mikononi mwa JPM, ndivyo linavyoendelea kuandika gazeti hilo la Mtanzania. Zanzibar Leo linaandika hujuma mpya Mahonda, ekari 16 za miwa za chomwa. Haya, Samia amwakilisha JPM mkutano JAU. Haya, matokeo kidato cha sita ya waliza wanafunzi wazazi. Jambo Leo, dawa ya Maalim Seif iko jikoni. Hiyo ni kauli yake IGP, asema polisi haitakoma kuwasaka kuwakamata wanaovuruga amani. Pichani wanaonekana watu wawili hao. Haya, watoto 20 hubakwa kulawitiwa kila siku. Soma zaidi ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini kuna habari nyingine nasema usilolijua kuhusu mapango ya Amboni. Sauti ya Watu Tanzania Daima, JPM kugharimu bilioni 4 Dodoma ni gharama za mkutano mkuu wa kumkabidhi mikoba ya Kikwete. Haya, Maalim Seif kitanzini, IGP Mangu asema wamejiandaa kumkamata kumfikisha kortini. Raia Tanzania linaandika wanne watajwa kumrithi Kinana, wapo pia Dr. Pindi Chana, Mkuchika, Sita, Mwanri, Bulembo na Pole Pole. Lakini miongoni mwa watu wanaotajwa hapa yupo Dr. Bashiru. Huyu anafahamu siasa kuliko wenzake wote, ni muumini mwenye mrengo wa Mwalimu Julius Nyerere na anausudu sana siasa ujamaa na kulitegemea. Huyu ni kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Haya, Chenge akaidi agizo la polisi. Mbunge wa Bariadi ambaye pia ni mwenyekiti wa bunge John Chenge amekaidi agizo ama zuio lililotolewa mwezi uliopita na jeshi la polisi la mikutano ya kisiasa nchini, ndivyo linavyoandika gazeti ya Raia Tanzania. Uhuru kuelekea mkutano mkuu wa CCM, UVCCM wanasema tupo Dodoma, wako wapi Bavicha? Haya, abiria wagoma kushuka kwenye mabasi Ubungo ni wale kutoka nje ya nchi, waogopa mali zao kuibwa na vibaka. Habari Leo, IGP Mangu afunguka, amtuhumu Maalim Seif kwa uchochezi Zanzibar, azungumzia kuzuia mikutano sakata la Lugumi. Lori la ua wakitoka mnadani ni mkoani Dodoma huko. Haya, marufuku wanafunzi kutumia viberiti, mishumaa mabwenini ni kauli yake waziri mkuu. Pichani makamu rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na mwenyekiti wa bodi ya maendeleo ya Rwanda Francis Gatare alipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kigali nchini humo kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika mwishoni mwa wiki, akimwakilisha Rais Dr. John Magufuli. Malecela afunguka Magufuli kupewa chama, awananga watu wenye hofu, asema vijana ndio wenye sifa ya kuendana na kasi ya Magufuli na hatasuhuzika, hilo likizingatiwa na chama kitakuwa imara. Kurasa wa pili ndio unaandika habari hiyo, ni gazeti la Nipashe. Kwenye magazeti andika lugha ya Kiingereza, tunaanza na gazeti la East African Business. Ni gazeti mahususi kuandika habari za biashara na uchumi katika nchi za Afrika Mashariki. Linaandika kwenye ukurasa wake wa mbele, Uganda yalenga matumizi ya mbegu bora. Habari nyingine inasema biashara ya samaki nje ya nchi kuinuliwa. Daily News linaandika katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad huenda akakamatwa na kufikishwa kortini wakati wowote. Tayari jalada lake liko mikononi mwa DPP, anatumiwa kwa uchochezi. Haya, kuna habari nyingine kuhusiana na uamuzi wa karibuni wa Mahakama Kuu ya Tanzania kuhusiana na ndoa za utoto. Hisia tofauti zaibuka kufuatia Mahakama Kuu ya Tanzania kutamka wazi kwa vifungu vya sheria ya ndoa nambari 13 na 17 vya sheria ya ndoa vinakiuka Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Katika uamuzi wake imetamka wazi kuwa umri wa chini wa kuolewa sasa ni miaka 18 na sio tena umri wa miaka 15 ambayo ilikuwa ni kwa ridhaa ya wazazi na miaka 14 kwa ridhaa ya mahakama. Sasa kumekuwa na mawazo tofauti na mabishano ya kisheria kuhusiana na uamuzi huo. The Guardian The Guardian inaandika serikali sasa yachukua hatua kutatua mzozo wa kodi dhidi ya kampuni kigogo la mafuta duniani la BG Tanzania. Kodi hiyo ni zaidi ya shilingi trilioni 1 za Tanzania. Hatua hiyo inafuatia mamlaka ya mapato Tanzania TRA kufanya kweli na kuzivamia akaunti mbalimbali za benki hiyo, za benki la kampuni hilo ikijaribu kuokoa fedha hizo. Pichani unaiona hapo ni ndege ya shirika la ndege la Oman Air, lakini habari yake inasema tairi la ndege ya shirika hilo limepasuka jana ilipokuwa inatua uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam. Ndege hiyo ilikuwa na abiria 158 na wahudumu 6, lakini hakuna aliyejeruhiwa wala ndege kupata hitilafu. Ghasia ama machafuko chini kabisa hapo chini tunaambiwa kuna hiyo habari hapo chini ndio. Haioni uioni vizuri, lakini unaiona picha ya Rais Jakaya Kikwete kwa juu yake ndio habari yenyewe inasema Rais mstaafu kumradhi Jakaya Kikwete. Habari hiyo inasema ghasia, machafuko yanayoendelea Sudani Kusini ndio ajenda kuu ya mkutano mkuu wa Umoja wa Afrika ambao huo makamu rais anahudhuria huko nchi Rwanda kumwakilisha JPM. Michezo. Tuanza na gazeti la The Guardian. Kocha mkuu Yanga alaani upotevu wa nafasi za kufunga magoli zilizojitokeza katika mchezo dhidi ya Medeama. Haya, kozi ya kuogelea na uokozi yamalizika jijini Dar es Salaam, lakini kushoto pale juu kuna blue pale. N'Golo Kante kurejesha makali yake tena, kuirejeshea tena makali yake Chelsea. Daily News. Pluijm afadhaishwa kwake na Yanga kushindwa kutumia nafasi za kucheka na nyavu katika mchezo waliotoka sare na Medeama. Haya, filamu kutoka Afrika Mashariki za tawala tuzo za ZIFF 2016. The African. Na mdidi nitafutie The African, na The African hilo linaendeleza lenyewe kama nilivyosema ni habari za biashara na uchumi. Inasema pasi moja ya kusafiria kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki inayotarajiwa kuzinduliwa wakati wa mkutano wa 27 wa wakuu wa nchi na serikali wanachama wa Afrika AU, inaelezewa kwamba itakuza biashara ya ndani ya nchi hizo. Nipashe sasa. Nipashe linaandika tutakomaa hadi mechi ya mwisho, ni kauli yake mkufunzi mkuu wa timu ya Yanga Pluijm. Anasema inawezekana kushinda ugenini na kusonga mbele katika mashindano hayo ya kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la Afrika. Sawa. Habari Leo, bado tuna nafasi, ni kauli yake Pluijm. Haya, kuna habari picha hapa, mchezaji Bakari Zuhaili wa pili kulia akijaribu kuwazuia Brian Jeremiah wa pili kushoto na Kevin David wakati wa mazoezi ya timu hiyo ya watoto yaliyofanyika uwanja Karume Dar es Salaam jana. Safi kabisa, vijana wando wanasoka wa kesho hao. Medeama noma, ni kauli yake Pluijm.